Baada ya kusema hayo, nilete salamu fupi kutoka mkutano wetu wa maaskofu wa CCT na wale wa CSSC. Katika mkutano wetu wa CSSC ambao unaunganisha maaskofu wote wa CCT na wale wa Roman Catholic Tech. Tulikuwa na mkutano mkubwa pale Dar es Salaam, maaskofu zaidi ya 150 kuzungumza mambo ya afya na huduma za elimu yanayotekelezwa na serikali yetu. Lakini sisi kama kanisa tukiwa wadau namba moja, tuna shule zaidi ya 300 na vyuo na mahospitali katika nchi hii. Kwa tunaangalia kwa pamoja sera ya elimu mpya ambayo imekuja, tunaingiaje katika jambo hili. Na hivyo nilete salamu kutoka rais wa CSSC ni Baba Askofu Dr. Frederick Onaeli Shoo. Yeye ndio rais wa hilo kundi hilo na ametutuma salamu nyingi sana. Lakini baadaye tumekuwa na kikao na mkuu wetu wa kanisa, na kikao hiki ndicho ambacho sasa kama tulivyosikia mkuu wa jimbo akitangaza, tutakuwa na ziara maalum ya mkuu wa kanisa. Anafika kesho tarehe 17, lakini kikao chenyewe kinaanza ile siku ya Jumanne na kuendelea kama ratiba ile inavyosema tarehe 18 na kuendelea mpaka siku ya Jumapili ambayo atahitimisha ziara yake katika sehemu hii ya kwanza katika usharika wa Soni, mtaa wa Kwamwenda, ambapo atafungua kanisa la mtaa ule kule Kwamwenda. Lakini niseme hili, wengine mmeona kwenye mitandao, tunamshukuru Mungu tumekuwa na ziara ya pekee sana pale Morogoro kwenye chuo cha Sokoine. Katika chuo kile cha Sokoine tulikwenda katibu mkuu pamoja na ule msafara wa wenzetu, mkurugenzi wa huduma za jamii Mwalimu Vuliva simuoni hapa, na ndugu yetu John Kibirango. Tulikuwa tunasaini mkataba wa ushirikiano kati ya chuo chetu cha Koteti na chuo kikuu kile cha Sokoine pale Morogoro. Ni jambo ambalo tumeliomba kwa muda mrefu sana, na wenzetu kwa kuwa kile chuo cha serikali lazima taratibu za kiserikali zipitie. Kwa wamepitia taratibu zao za kiserikali na wakafikia hatua ya kuja hata kutembelea eneo letu. Wamekuja mara mbili na wamejiridhisha kwamba tunaweza kushirikiana katika mambo mbalimbali ya utafiti pamoja na taaluma katika vyuo hivi, lakini kuleta maendeleo kwa wananchi. Na hii niseme kwa wanadayosisi kwamba utaratibu ule utakapowekwa vizuri, niombe tujitoe sana, maana wanakuja na wazo la kozi za muda mfupi mfupi. Kwa mfano, kozi nzuri ya ufugaji wa kuku, labda kwa wiki moja au wiki mbili, unajifunza jinsi ya kufuga kuku kitaalamu na uweze kuzalisha vizuri kuku wako, mayai, ufugaji wa mbuzi wa maziwa, ufugaji wa ng'ombe kitaalamu, kilimo cha mboga mboga katika milima yetu ya Usambara, ufugaji wa samaki. Haya yote tunafanya chini ya uongozi wa wenzetu wale, na haya yatatusaidia sana kuinua kipato cha mtu mmoja mmoja. Na yule profesa mmoja ambaye anahusika na mambo ya masoko alieleza kwamba sisi soko halijawahi kujaa katika nchi hii, halijawahi kujaa. Kwa hiyo mazao yakiwepo kwa wingi, tutatafuta pia masoko, jinsi gani ya kuingiza masoko haya. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwamba jambo hili limefanikiwa, na kwa hakika serikali imeona tuna uwezo, imetupitia na kuona kwamba tuna uwezo kwa kupitia chuo cha Koteti ambacho kimesimama mpaka leo. Tuna uwezo sasa wa kushirikiana na serikali kupitia chuo chake kile cha Sokoine katika kuendeleza miradi mbalimbali ambayo mtaiona baadaye. Nimeona nilete kama taarifa, lakini itakapokuja kwetu mmoja mmoja na kwenye vikundi vyetu, basi tulipokee kwa nguvu zote ili tuweze kupata manufaa yale ambayo Mungu anatupa kwa neema yake. Niwatakie tena baraka za Mungu tunapoendelea na ibada hii. Wale tuliokwenda Morogoro, nafikiri Masia alikuwepo pia kwenye utaratibu wetu ule wa kusaini ile hati maalum wanaita Memorandum of Understanding, hati ya makubaliano kati ya maeneo haya makuu mawili. Mbarikiwe sana na Bwana. Asante.